Ninaposhika kanyaga fedha yako, ninakanyaga juu ya zile madhabahu na ninakutoa kwa jina la Yesu, ninakutoa kwa jina la Yesu, utoke kwenye hiyo madhabahu. Wewe mwanamke uliyeshikiliwa kwenye madhabahu ya mashetani, wewe mama uliyekamatwa kwenye madhabahu ya mashetani, leo nimekuja nisimamishe madhabahu ya Jehova katika maisha yako. Leo nimekuja nisimamishe madhabahu ya Yesu ndani yako. Leo nimekuja nijenge madhabahu iliyoharibika, iliharibiwa na mchawi, iliharibiwa na mganga. Maisha yako yamevurugwa, maisha yako yamekamatwa. Rakamazaka yado yoshakarakaba yosokorakazagade. Wewe madhabahu uliyeshikilia ya mama, mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa damu ya Yesu. Ninaona moto wa Roho Mtakatifu na shuka unalamba kila kitu kilichowekwa ndani yako kwa sababu ya madhabahu ya mashetani. Therefore you are a liar. Shetani wewe ni mwongo, hautamshikilia tena huyu mtu, hautamkamata tena huyu mtu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hiyo madhabahu leo ninaisemesha kwa jina la Yesu. Imekuzuilia kazi yako, imekuzuilia maarifa yako, imekuzuilia elimu yako. Oh, mpaka na watoto wako wamekamatwa, wakienda shuleni mara wamefelifeli. Unajiuliza mbona watoto wangu walikuwa na akili, kumbe ni jambari moja limetumia kafara, limeenda kwenye madhabahu ya mashetani, halafu likatoa kafara, halafu maisha watoto wako yamekuwa magumu. Leo nimekuja Bwana, nitashindana na hizo kafara, nitashindana na hizo kafara za mashetani, nitapambana nazo by power, by fire, by thunder, by force, by storm, by wind, by katarikamando robozikita. Oh, wengine anagusa, anachoshika akishikiki, akienda huko kunaharibika, akirudi huko pameharibika. Mtume wa Bwana niko mbele yako, nabii wa Bwana niko mbele yako, ninakutoa kwenye hiyo madhabahu. Airikamaiza katarogusa rekemezekita na basukuta. Lazima uchomoke kwenye hiyo madhabahu, na lazima ukae kwenye madhabahu ya Bwana, lazima ukae kwenye madhabahu ya Yesu, lazima ukae kwenye madhabahu inayobariki, madhabahu ya uzima. Biblia inaniambia ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, sio mawazo mabaya, ya kuwapatia ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Kuna siku ambazo Bwana anashuka kwenye maisha yako na kukupatia tumaini, na siku hiyo ni leo, my God, na siku hiyo ni leo binti yangu, na siku hiyo ni leo kakangu, na siku hiyo ni leo babangu, na siku hiyo ni leo dadangu, na siku hiyo ni leo mwanangu, ya kwamba yale mawazo ambayo Bwana anakuwazia yanakwenda kumanifest katika maisha yako, yanakwenda kumanifest katika nyumba yako. They are going to be manifest. They must manifest in your life. They must manifest in your life. And I can see you. Bwana anakupeleka juu, Bwana anakuinua tena, Bwana anakunyanyua tena. Kuna watu walisema tumemaliza, tumemalizia kwenye hii madhabahu ya bibi yake, tumemalizia kwenye madhabahu ya babu yake, tumekwenda mpaka kijijini kwake, huko huko tunamaliza. Mimi nami natangaza kila pando lisilopandwa na baba kung'olewa ni sharti ling'olewe. Kila madhabahu iliyokukamata kuachia ni lazima iachie. Kila madhabahu iliyoshikilia ni lazima iachie kwa damu ya Yesu Kristo. Raye bo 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 saka. Uwi. Madhabahu gani itakayoshika tena? Wait. Kuna mtu hajanielewa? Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Sharabaziki. Sura ya 9 na mstari wa 6. 6:9. Hello. Unaelewa eh? Tuko pamoja eh?
Kuna watu naona wanaanza kufunguliwa. Kuna mabadiliko wanaanza kuyasikia kwenye mwili wako. Wewe yanapojiandae kutoa. Usipotoa utaisikilizia hii ngoma. Mwambie usipotoa utaisikilizia hii ngoma. Rakazokaye. Biblia inasema katika sura ya 6 mstari wa 9, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno langu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Nikaona chini ya nini? Ya madhabahu roho zao waliochinjwa. Your spirit lazima ikae kwenye madhabahu. Unaelewana mama Glory? Unaelewa vizuri? Roho yako lazima ikae wapi? Kwenye
Madhabahu.
Baba, naiweka roho yangu mbele zako. Wewe ni Yesu. Yesu ndiye alitoa roho yake aiachia mbele za Bwana, sio wewe. Wewe roho yako inakaa kwenye madhabahu. Hello. Unaelewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Kuna mtu anasikia injili anasema, "Hey Bwana, naomba leo unisaidie. Hakika injili hii ni tamu sana. Naomba leo unisaidie. Na mimi leo lazima nitoe kwa ajili ya familia yangu." Alafu ameandaa 1000. Shindwe na ulegee. Familia yako ina thamani ya 1000. Hey. Wache nikwambie. Familia yako ina thamani ya 1000? Wewe na watoto wako mna thamani ya 1000? Eh? Leo hii akiugua mtoto 1000 inatosha kumpeleka hospitali. Nimemleta hospitali lakini sina hela, nina buku. Tafadhali dokta, wewe ni dokta wa serikali, nipatie dawa. Unipatie mseto, unipatie na Panadol na juice ya kunywa. Kwa sababu mtoto anaumwa. Nisipokuambia haya hakuna mwingine wa kuambia, hakuna mtume mwingine, hakuna prophet mwingine. Mimi tu peke yangu kwa ajili ya kukueleza haya. Hello. Wale wa kule nyuma mbona mnakaa kaa mnaangalia nje? Angalia huku mbele. Madhabahu iko huku mbele. Na mimi mwenyewe naongea niko huku mbele japokuwa speaker nyingine ziko nyuma. Kwa wengine nahisi speaker ziko hapa labda yuko niko huku mbele. Hello. Unaona ninachokisema? Unaona ninachokisema? Kuna madhabahu leo lazima zipasuke kwa jina la Yesu. Kuna madhabahu leo lazima zivunjike kwa jina la Yesu. There are altars lazima zipasuke. Their altars must be broken in the name of Jesus. Lazima tuzipasue, lazima zipasuke. Kama wamekuweka kule ndani tunakutoa. Wamekulaza kwenye madhabahu fulani ya kiganga ya kichawi. Sikiliza, mganga mwingine, mganga, kuna watu wanaenda kwa mganga, lakini mchawi yeye anafanya hujui. Mchawi anafanya hujui na anafanya kwa siri. Anakuchukua, anakuja usiku, anakuchanja chale, anachukua damu yako, anaweka kwenye kichupa chake, anaenda anazika wapi? Bugabo. Wewe mwenzangu unaishi Kaololo, umezikwa Bugabo. Akili ya kujua hiyo sio leo. Mpaka ufike kwa nabii akueleze kwamba wewe maisha yako yamezikiwa mahali fulani. Tunakukomboa kwa jina la Yesu. Wewe uko hapo unasema mimi nampenda Yesu, nimeokoka. Ni kweli unampenda Yesu na umeokoka, lakini maisha yako yamekamatwa. Elewa vizuri. Kuna maisha kama ya Lazaro tu. Lazaro alikuwa ni mtumishi wa Bwana, ameokoka. Lazaro ameokoka, lakini mbwa wanalamba vidonda vyake. Yaani jamaa alikuwa hana hela na ana magonjwa kibao. Mpaka ya vidonda. Mwili mzima. Hana chakula, anakula makombo kwa tajiri. Tajiri akidondosha, jamaa anasema, sema nichukue. Ah, usiniulize. Anaenda anakunywa na jagi moja la maji. Kuna watu wana maisha magumu, my dear. Kuna watu wana maisha magumu sana. Yaani ana maisha magumu sana. Kuna wakati hana chakula, anasema leo nitakoroga maji nitakunywa. Anakoroga maji kweli ndio anayokunywa siku hiyo. Maisha magumu yamemkamata. Magumu sana. Lakini mwangalie the source ya hayo maisha magumu ni yeye, mkono wake. Siku akipata fedha, anaziona shida zimekuwa nyingi kuliko hata fedha alionayo. Hata Kama kuna kitu kinafanyika katika nyumba ya Bwana, hauwezi kwenda kufanya kwenye nyumba ya Bwana. Hauwezi kukumbuka kwamba kuna kitu kanisani kinafanyika, ngoja nikimalize kitu cha kanisani, au ngoja tugawane, hii ende huku, hii ende huku kwenye nyumba ya Bwana. Hakuna. Anachokiwaza ni shida na matatizo aliyokuwepo nayo. Anaona shida zimekuwa nyingi na maisha yamekuwa ni magumu na pesa ameipata ni ndogo, haiwezi kumaliza shida zake. Maisha ni hayo. Nikwambie, utaishi maisha ya kuomba, ya kuomboleza, ya kusaidiwa mpaka unaingia kaburini. Kwa nini? Ni kwa sababu anayetoa ndiye anayebarikiwa. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu sio kubariki watu wasiotoa. Kanuni ya Mungu ni kubariki watu wanaotoa na watu wanaojishughulisha na kazi zao. Anakuja kubariki kazi zao. Kwa nini anazibariki kazi zao? Kwa sababu anajua atakubana kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 10 kwamba nikisha kupatia lazima ulete zaka. Na kuna watu wengine wanafikiri akishatoa zaka amemaliza. Nikitoa fungu la 10 nikaja nikapiga pale magoti nikatoa fungu la 10 nimemaliza. No, hujamaliza. Hiyo ni kodi. Hiyo ni lazima. Ukiishi kwenye kiwanja cha serikali hii lazima ukilipie kile kiwanja. Sio kama unanielewa. Lakini haimaanishi ukinunua peni hautalipa kodi. Haimaanishi ukifanya vitu vingine hautalipa kodi, utalipa. Kwa hiyo fungu la 10 ni must, ni lazima kwa kila aliyeokoka. Kama ni mtoto wangu na anakutoi fungu la 10, wewe sio mtoto wangu. Hata ukijibandika kibandiko hapo ukasema Prophet Samuel Rumito ni babangu, you are not my son, you are not my daughter. You are something else. Hello. Hiyo inakupatanisha na Mungu kwa ajili ya kukubariki. Na ndio maana jana juzi nilikwambia kama if you are a leader and you don't give tithe, when ni kiongozi na hutoi fungu la 10, I will get you out. Nitakutoa. Na siwezi kukuchagua tena. Kwa sababu thamani yako inakuja pale unapokuwa sawa sawa na njia za Jehova. Mimi siji kwa akili yangu, akili yangu haitoshi kuzungumza na wewe. Akili yangu haitoshi kusema na wewe. Nakuja kwa akili ya Roho Mtakatifu anaonipatia kutoka mbinguni. Anasema nenda sema vitu hivi, vitu hivi vitawasaidia watu. Na ndio maana vimekusaidia. Ninazo shuhuda nyingi, kama ni mgeni my dear, kuna shuhuda kibao, kibao. Na leo tu sijatoa nafasi ya kushuhudia, japo nitatoa baadaye kama Mungu akiniruhusu. Nitatoa baadaye. Ziko shuhuda kibao. Watu wamefufuka, watu wamepona. Ziko shuhuda nyingi sana. Watu wamepata fedha. Kuna watu walikuwa zero, wamefungua mpaka viwanda kwa kupitia huo mkono. Kwenye swala la shuhuda hatuna shida, kwenye swala la upako hakuna shida. Shida inabaki kwako, usipounganika na Mungu sawa sawa, imekula kwako. Utamwona huyu Mungu hafai, lakini wewe ndio hufai. Utamwona Mungu sio Mungu, kwa nini hujanikumbuka? Mungu akukumbuka wakati wewe unikumbuke. Biblia inasema kwenye Mithali, na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. That means kama hauna upendo na mimi sikupendi, kama haunitafuti sina haja ya kutafuta, lakini utakapoanza kunitafuta moyo wangu utakuelekea wewe. Utakapoanza kunipenda moyo wangu utakuelekea wewe. Lakini fanya maneno mawili, unipende na unitafute. Maana yake unaponipenda lazima unitolee. Huwezi kusema unanipenda afu hutoi. No. Ndio maana huwa nawaeleza wale watu wenye mawazo ya kimaskini kwamba mke wangu, wanawake wanaomba. Sasa unataka afanyeje? Ukimpenda lazima umgharimie. Hallelujah. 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 Nataka nikufikia mawazo ya kipuuzi wewe kijana unasema mimi nitamtafuta mwanamke ambaye hapendi kuhongwa. Utakesha na humpati. Na binti wa saa neema ukiona alimchumba limekuchumbia alikupatia tabuku, achana nalo. Hata kama ni handsome akipita nyota zinadondoka, piga chini, huyo hana kitu. Atakunyanyasa. Kama hawezi kupatia kwenye uchumba, kwenye ndoa atakufanyaje? Akishakuzoea atakuona cha kawaida, taka taka. Oh. Oh. Na wanaume walioko humu lazima umpende mke wako. Unapotoka umwandalie na zawadi ya kumletea. Sio unakuja tu nimefika na pesa haisaidii. Umekuja na nini mkononi ili mahaba yaongezeke? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Naweka mama, sio unakaa tu hapo umenyosha miguu na unafuga makucha kama jini makata. Lazima nao upige kazi. Hallelujah. Mwanaume akifika naona mwambia pamoja na yote nimezunguka, nimeuza hiki dagaa, nimenunua hili hapa, ua nimeleta ndani, nimenunua unga nimeleta, nimenunua nimeweka. Sio unakaa tu unanyosha makucha kama jini makata aliyefurumushwa kwenye mkutano wa saa ya neema. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na wewe kijana wangu wa kiume ukiona kidada kimekaa tu kazi yako ni tiriri, anakupipa, hawezi hata kupigia, hawezi hata kutuma.
Kuna kitu kinaitwa I love you, I love you too. Nikikupatia buku na nipatia nyingine na wewe siku moja. Hakuna I love you too ya I love you ya kukaa kimya. I love you, I love you too. Gusa mtu mmoja mwambie sikiliza sawa sawa leo. Lazima utoe kwenye madhabahu fulani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hello. Kazi yake ni kujikoboa tu. Amejikoboa amekuwa kama nani? Zeru zeru. Amejikoboa, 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 amejiscratch, amejiscream, anatafuta yale madekio nani ya mifuko yale. Mifuko, si unajua yale? Yale mavero yale. Ndio amelichukua yale anakaa kwenye. Ila wewe mweupe kama mke wangu. No, kaa na ngozi yako. Hallelujah. Akitoka hapo unajibebisha, he, he, he. Jibebisha ukiwa una cash mfukoni. Usijibebishe hauna chochote. Hallelujah. Upendo sio sehemu moja tu. Upendo ni sehemu zote mbili. Unapenda upendo, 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 upendo. Upendo una muzani ulio balance. Hauendi hivi upendo. Mzani wake hauendi hivi. Upendo mzani wake unaenda hivi. Hello. Gusa kijana mmoja mwambie umesikia hiyo. Gusa binti mwingine mwambie umesikia hiyo. Tafuta mama moja na baba moja mwambie umesikia hiyo. Azia kuchosha akakwambia hey, baba alisema ya ukinichumbia lazima unipe hela. Kwa usiponipa mwambie umenipa shilingi ngapi na wewe? Kuanzia asubuhi mpaka jioni ufanye chochote umenyosha tu miguu. Lazima upige kazi. Hallelujah. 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 Sio kusema nimechumbiwa na kaka, yule kaka anaimba jamani, kanisani anaimba. Utakula kuimba? Utakula kuimba? Ndio maana nishawaambia wavulana hakuna kuja kuniambia nimechumbia kama hauna. Baba tutaishi kwa muujiza. Muujiza gani? Mtakuwa mnaomba pesa zinawakuta chumbani. Nishasema miracle money ni kwa wale watu waliozidiwa sana. Ndio Mungu anaweza kuwapa miracle money. Lakini wewe ambaye una minguvu, una kazi, una midevu, hakuna kupata miracle money. Lazima ufanye kazi kwa jina la Yesu. Na kama madhabahu ya kweli ni kuzuia kufanya kazi, mimi ninaifumua ili uanze kufanya kazi kwa jina la Yesu. Maana kuna madhabahu nyingine zinawakamata watu wasifanye kazi, waendelee kushikiliwa tu. Yaani afanye chochote, yeye yupo tu. No. Haiwezekani. Hello. Sema amen. Kwa Biblia inasema roho za wanadamu zinakaa kwenye madhabahu. Roho za wanadamu. Tumeshasoma Ufunuo. Tumeshasoma Ufunuo 6:9. Biblia inasema roho za wanadamu zinakaa kwenye madhabahu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye madhabahu hapa ukisema baba, Mungu anasema mwanangu. Kwa sababu upo kwenye madhabahu yenyewe sasa. Lakini kama haupo kwenye madhabahu, ni vigumu wewe umuite baba Mungu aonekane kwako. Ni vigumu. Ni lazima wewe umejipanga sawa sawa. Na huyu asije akasema ameshatoa. Huyu alikuwa anajipatanisha na neno la madhabahu. Zamu yake ya kutoa inakuja. Hallelujah. Hallelujah. Mnanielewa vizuri? Lazima uende katika ulimwengu wa roho sawa sawa. Unajua kuna mtu anakuja, baba naomba, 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 naomba. Ni kweli ninaomba, sio ni kitu, ninaomba sio ni kitu, naomba sio ni kitu. Mungu ananiambia roho zao hazipo kwako, ziko mahali pengine. Kuna mahali bahati mbaya sasa wewe tumekutana juzi, umeshapita kwenye kanisa fulani, umeshaacha moyo wako huko, japokuwa hawakukusaidia, umefika hapa unajua Mungu atakusaidia na ni kweli ameanza kukusaidia, lakini sasa moyo wako bado umeacha kuleta moyo hapa. Na unauletaje sadaka yako inapokuja ndipo moyo wako unapokuja. Hello. Ukiona injili hii huiwezi, mlango hatujaweka kufuli.
Ndefu, mbona zipo? Hello? The spirits za watu zinakaa kwenye madhabahu. Roho za wanadamu zinakaa kwenye madhabahu. Ukitaka utoboe kimaisha, soma swala ya kufunga sana. Funga lakini ukiwa ni mtoaji. Funga lakini ukiwa ni nani? Ni mtoaji. Omba ukiwa ni mtoaji. Tafute Mungu ukiwa ni mtoaji. Kama si mtoaji, jiandae kutukanwa mpaka na mtoto wako mwenye pesa. Na mtoto wako akipata pesa kuzidi utamtumikia. Maana siku zote Biblia inasema maskini ni mtumwa wa tajiri, naye akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa hiyo ujiandae, kama umekopa utakuwa ni mtumwa wao tu. Ndio maana tukikopa benki, wakitaka kuchukua nyumba yako wanabeba, kwa sababu wewe ni mtumwa wao. Na cha mtumwa kinachukuliwa na bwana wake. Naelewa vizuri? Wakija wakwambia leta pesa yetu, sina. Leta pesa yetu, sina. Tunakupeleka mahakamani. Sina. Wewe sina. Jamani, najipanga. Unajipanga wapi? Ukishakopa wewe ni mtumwa aliyekukopesha. Utafuata oda zake. Ukamwambia Jumatatu usipoleta na kupeleka mahakamani. Usipoleta kwa na kupeleka mahakamani. Tutasikia wanatangaza nyumba ya bwana mkubwa bwana mdogo inauzwa pale stesheni ya Mafumbo. Watu wanajiandaa kwenda kulinunua lijumba lako. Ulilihangaikia kwa miaka mingi, anakuja tu tajiri mmoja ananunua afu haweki chochote. Unakuwa unaipita tu, hii ndio hii nyumba yangu bwana. Nyumba yako wapi? Ya mtu mwingine mwenye pesa. Hello. Weka bondi ka TV kako. Alafu ukose pesa ukakomboa. Bondi ukifika wakati wanakuja wanabeba ka TV kako wanaondoka nako. Alafu unapita tu unaiona. Nani huyu hapa? Nilimkopeshaga bwana. Hata hawana huruma. Hawana huruma wapi? Wewe ndio hauna huruma. Acheni kuwalaani watu. Ukutana na mtu mmoja siku moja nikamkutana huko naomba, Baba katika jina la Yesu ninamfunga mwenye nyumba asikumbuke kodi yake. E Bwana, ninamkamata kwenye ulimwengu wa roho, ninamning'iniza. Acha ujinga, hayo mambo hayafiki. Mpe pesa yake. Hallelujah. Mpe pesa yake, alihangaika huyo. Hello. Hayo maombi hayafiki. Katibu. Upo. Hii injili kule kwenu ulikuwa unaisikia?
Hapana, sijawahi kuisikia.
Eh? Hujawahi kuisikia. Unaisikiaje leo?
Ni nzuri sana,
Inakuchoma lakini.
inatuokoa.
Haleluya. Anasema inatuokoa. Katibu wangu hajawahi kuisikia hii injili. Hii injili ni original. Imetoka kwenye madhabahu original. Mwambie mwenzako injili original kutoka kwenye madhabahu original. Uisikie kwa makini sana. Ngoja nataka nimalize ili nikupe nafasi ya kusifu na kuabudu. Siku nyingine umekuja umetukuta katikati. Na leo tutamaliza mapema kuliko siku zote.